Ni aje, ni vipi? Ni countdown ya Amplifier official, tena ile official kabisa countdown. Tuko chini ya ulinzi wa Clouds, juu ya mjengo wa CMG. You know what it is. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale.
No. Oh yeah?
Na page namba 3 waga tuna kabati la sports. Vitu vya michezo vimejaa hapa ndani. Yeah, so tuko na manager wa habari na mawasiliano Young Africans Club, Ally Kamwe, lakini pia tuko na mkuu wa kitengo cha digital, right? Yanga, Bwana Privadinho.
No.
Tumekaa kaa watu.
Yanga imemheshimisha. Kikutana naye nje bila Yanga ni mtu tu wa ajabu ajabu je. Lakini ukitaja Yanga tu tayari unamweka kama mtu wa heshima heshima hivi.
Bwana.
Kwani Frida mimi sio mtu mwenye heshima zake?
Sipendi kuongelea matatizo ya watu.
Bwana, karibuni sana bana. Tuko na Farhani pia. Najua Yanga wana jambo lao kuelekea South Africa, tunaishi nayo sana hiyo, lakini tutakaa tuna conversation nyingine pia vile vile.
Yes. Yeah.
Mimi moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa na vitazama, nafikiri kwanza ni pongezi kwa Ally na Priva.
Thank you.
Miezi kadhaa nyuma kabla mjaingia, Young Africans walikuwa na changamoto kubwa kwenye social media, kwa maana ya channels, digital platforms hazikuwa zinatembea kama vile ambavyo wengi wamekuwa wakitarajia. Sasa hivi YouTube tunazungumza moja kati ya top 10, Yanga no club pekee ambayo iko mle ndani na mnachuana na Millard Ayo.
Yeah, sure. Yes. Tunachuana na Millard.
Sasa nitaka nijue kuna kitu gani ambacho mlikibadili na tutarajie nini sasa kutokea hapo? Nini kiko nyuma ya pazia mpaka mmeweza kuachieve kwenye hizi numbers ambazo mmekuwa nazo?
Yes, nafikiri cha kwanza kabisa ni imani ambayo rais wa klabu ya Young Africans, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans na wajumbe wa kamati ya utendaji ambayo walikuwa nayo. Unajua kuna hii kauli kwamba Yanga imeamini vijana. Baadaye watu wakasema kwamba vijana kwenye mpira walikuwepo muda mrefu. Ni kweli walikuwepo, lakini tofauti ya Yanga na timu nyingine, Yanga imewapa ajira na ikawaamini kwenye majukumu. Tofauti na watu wengine ambao kijana upo lakini wewe hauna ile final decision, huwezi kuamua wewe peke yako.
Yeah.
Lakini huku tumepewa fursa ya kuweka ubunifu wetu, tumepewa fursa ya kufikiria vitu, kudiscuss, alafu kwenda kwenye final. Na ukienda kwenye final ukiwa unafanya kazi na vijana, challenge yake ni hoja. Yaani vijana wanahoji sana. Kwa hiyo kupewa huo uhuru wa kufanya kazi, kuaminiwa kwenye majukumu na kuambiwa wewe fanya ambavyo unaweza kwenye creativity yako, kwenye uwezo wako. Nafikiri imetufungua zaidi. Imefungua zaidi Priva ameona anaweza akafika mahali pengine kuliko ambako alikuwa mwanzo. Imenifungua zaidi mimi kuona okay, na jukumu kubwa sasa naweza kwenda beyond na vile nilivyokuwa nafikiria uwezo wangu. Tukapewa pia fursa ya kuboresha idara zetu kwa maana ya kuongeza vijana wengine ambao tunaona na uwezo. Tumekuja na kijana Lwatan ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye YouTube. Lakini pia pale Young Africans kuna watu mwakuta ambao wao ni kampuni ambayo ilikuwa imepewa kazi ya kudili na masuala ya production ya Young Africans kwenye media. Kwa na wao ni watu ambao wako vizuri sana. Na Amani, kina TJ, Frank, Alfan, Lauma, ni watu ambao creativity yao pia iko juu. Kwa hiyo ukichanganya hiyo kwenye meza ya discussion, creativity na kuaminika, na mimi ndio siri kubwa mafanikio ambayo tumekuwa nayo mpaka sasa hivi.
Na labda hii ni too personal, lakini itakuwa sahihi. Sasa mimi nakufuatilia, sijawahi kuona ukilizungumzia sana. Ally ni mwanahabari kabla ya kuwa meneja wa Young Africans. Of course taaluma hapo pia lazima iwe habari.
Yeah.
Simu ya kwanza wakati unaipokea kwamba sasa Ally, njoo tufanye kazi, na inasemekana ukupeleka CV yako Yanga kwamba unahitaji hiyo nafasi.
Sikupeleka.
Ukutuma CV kwamba bana, katika watu wanaohitaji nafasi kwamba bana mimi nahitaji wewe Ally, au kutuma CV, lakini ulipigiwa simu na kuambiwa kwamba bana njoo tufanye kazi.
Sikia huyu.
Simu ya kwanza unaipokea ilikuwa imetoka kwa nani ndani ya Yanga, na wewe ulichukuliaje kwamba new challenge new goals? Nini kilikusukuma kwamba sasa nafanya?
Kwanza sio kweli shaka. Yanga tulituma CV watu wote. Wote tulituma CV. Wote tulituma CV. Farani bwana. Usitumie vibaya urafiki wako na Priva. Tutajua huyu kifua hana. Tulituma CV wote bwana. Tulituma CV na baada ya, of course kabla ya kutuma CV, baada ya kutangaza nafasi za kazi, lazima upate watu ambao utajaribu kushauriana nao kwamba kuna hii fursa imetokea, naweza kwenda. Lakini pia kuna watu ambao wanakupigia nao wanakuambia hebu jaribu hii fursa, unaweza ukafika mara fulani. Katika watu ambao mimi niliwatafuta, alikuwepo mkurugenzi wetu wa michezo sasa hivi, brother yetu Ali Mayai. Of course ni legend wa Young Africans, tulikuwa tunafanya naye kazi pale Azam.
Azam.
Nikamface kumuuliza bana, hili jambo naweza nikaliweza.
Kwa naye akanipa busara zake na nini, lakini nashukuru Mungu wako watu Young Africans ambao nao walinipigia simu. Unajua Yanga mimi sio mara ya kwanza. Kipindi yuko Dismas 10 nilikuwepo pale.
Dismas 10
Kipindi yuko Bumbuli. Nilikuwa sasa sio 100%, ilikuwa kijana ambaye natumwa kufanya kazi, andika hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao nilifanya nao kazi kipindi cha nyuma na wao walinitafuta wakaniambia hii opportunity nafikiri inaweza ikawa nzuri kwako. Kwa baada ya pale nikafuata taratibu za kutuma CV, kufanyiwa interview Farhani na kupewa majibu kwamba umepita.
Na sasa ulikuwa mwanahabari wakati huo kabla ya kwenda pale. Uliwahi kuwatazama wengine ambao walikuwa wanajua Ally si shabiki wa timu yoyote kwa ndani ya Tanzania. Sasa ile ilikuchukuaje? Kuna watu ambao uliona kabisa wamechukizwa na wewe kwenda kujaribu changamoto mpya?
Wa kwanza kabisa alikuwa mzee wangu.
Babako mzazi.
Babangu mimi ni shabiki wa Simba kabisa. Ndio bahati mbaya ambayo ameipata mzee wangu kwenye maisha.
Eti bahati mbaya.
Sasa alikuwa mtu wa mwisho mimi kumuomba ushauri. Sitaka kumfanya wa kwanza. Wa kwanza nikafanya bi mkubwa kwa sababu ni Yanga mwenzangu.
Okay.
Mkubwa akawa yuko excited. Twende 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 twende. Kwanza utakuwa unaniwakilisha na mimi ukiongea unanitaja. Mzee nilimfuata mwisho akaanza kuniambia wewe sasa unapotea. Hii michongo hii sio hii. Itafanya hivi unajua. Lakini baadaye tukamshawishi, ukamueleza kwa picha kubwa. Unajua shida haya mambo ya idara ya habari kwa Tanzania bado ilikuwa haijawekwa ile kwenye level ile ya professionalism kabisa, kwamba naweza nikafika nikasimamia hiki na hiki na hiki, unaelewa? Perception ya watu wengi ukiwa kwenye idara kazi yako ni kuongea tu. Yaani wewe ni kubishana na watu. Lakini kumbe kwenye kivuli nyuma kuna kazi nyingi za kitaaluma inabidi zifanyike. Kwa hiyo tukamuelezea mzee, baada ya pale akaelewa. Kwa hiyo nikaamini kama huyu kolo mmoja ameelewa, basi hawa kolo wengine wote waliobakia huku watanielewa tu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye kazi yangu nimeingia, mashabiki wa Simba bado, japokuwa wanaenda sometime wanachalua chalua, lakini bado wananikubali. Lakini wewe kijana mzuri wewe. Yanga tu. Kwa hiyo bado nagundua kwamba licha ya ushabiki ambao upo kwa kiasi kubwa Tanzania, lakini bado watu wanaheshimu kazi yangu. Yes.
Na labda tuzungumze kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa hisia sana. Ni mchezo ambao ni hisia. Licha ya kwamba kwako ni ajira, lakini ni hisia. Kwa maana unawakilisha mashabiki wengi. Young Africans akipoteza mchezo, amepoteza sasa mechi. Wakati ule kwa mfano ile na Al Hilal, unakumbuka mlifungwa, kuna mlifungwa na mfano mechi tatu, na tangu mmeingia.
Mechi tatu, nimeingia
Huwa unaitathmini vipi sasa tayari timu imepoteza? Kabla ya kupost huwa unatazama kwa muktadha upi, na baada ya kupost, baada ya reactions za watu huwa unaitazama vipi? Inakuiaje ugumu au urahisi baada ya timu kutopata matokeo mazuri?
Mechi ngumu ilikuwa ni ya Al Hilal Omdurman ya Champions League. Pale ilikuwa kama ni mechi yangu ya tatu baada ya kuanza kazi. Tulianza na Ruvu tukashinda, KMC tukashinda, alafu Champions League hapa. Sasa pale sasa unajua nikatazama kikosi changu cha Yanga, nikakitazama vizuri. Nikawatazama Al Hilal vizuri. Nikawaambia hii mechi sisi tuna qualify. Na ukiwa kama hivi meneja wa habari, maana yake wewe unakuwa sauti ya taasisi. Kwa hiyo nilivyoambia wanachama hii mechi tuna qualify 100% wakakubaliana na mimi, sasa tunakwenda qualify kwenda kwenye hatua inayofuata kwenye Champions League. Hapa sasa ndo palipotokea, yani matarajio yangu yalikuwa makubwa, unajua nimeanza kazi mechi mbili tumeshinda, alafu na wish tucheze kwenye group stage za Champions League. Miaka 24 imepita Yanga haijacheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo na mimi nikasema Mwenyezi Mungu nijalie mguu wangu uwe wa kheri, tuvuke kwenye hii hatua safari hii tucheze. Sasa baada ya kutoka sare nyumbani 1-1, ilikuwa kama show kwangu mimi. Wenzangu kwenye kazi wanajua ile siku ilikuwa kama nimepata mshtuko hivi. Pata sare na hawa. Kasi sijaamini. Kwa hiyo ile siku nakumbuka, sikumbuka hata nilipost.
Andika da.
Da sio hiyo.
Da ni
Da ilikuwa na Club Africain.
Hiyo na Al Hilal.
No. Ile da ilikuwa na Club Africain kwa sababu niliyapitia magumu. Alafu nikaamini sasa amekuja huyu mbovu huyu. Naye tukashindwa kumfunga.
Anakumbuka.
Kwa hiyo baada ya pale tulivyofika Sudan tukafunga goli la mapema kabisa dakika ya 4. Mechi inachezwa, tuna possess, tu create nafasi za kutosha. Nilikuwa niko jukwani na Priva hajawaambia, na hii nawapa exclusive. Walitaka kumpiga huyu wa Sudani, nikamtetea sana. Wangempiga yeye. Walitaka kumpiga kwa sababu alikuwa na shout sana. Tumewekwa eneo juu kule kwenye media.
Yeah.
Huyu bwana akashasahau kwamba pale kwenye media utakiwa utulie.
Yeah.
Wewe akawa na shout sasa, yeye wakataka kumpiga huyo. Kwa hiyo nikatumia busara pale, nikamshusha chini kijana wangu na wale mabwana, tukamshusha chini, tukaangalia mpira. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ngumu sana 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 kwenye kazi yangu.
Na kwenye magumu yale ndio nilipojifunza mengi mazuri kwenye kazi yangu.
Kwa digital manager Priva, ndoto ya vijana wote karibia ni kufanya kazi kupata E, double E wanaita experience, lakini pia exposure. Swali pia linaweza kawa too personal, lakini kwa faida yako na watu wengine. Umekuwa kwa hivi karibuni hausafiri sana na timu. Kuna wakati unaona kwamba okay, nilipaswa kusafiri na timu na sasa niko tu nyumbani, labda na post kutokea nyumbani. Una wakati unaamini unastahili kupanda kwenye ndege kwenda kupata experience ya moja kwa moja ukiwa na timu yako?
Sio kweli kwamba sisafiri. Si Sudani tulikuwa pamoja.
Sudan. Si ndio kwamba nataka kupigwa?
Na Kongo ya pili.
Lakini na Kongo nilienda.
Mbili.
Tunisia mnafahamu ile pressure waandishi wa habari mliweka mitandaoni. Nakumbuka ile mechi ya Tunisia.
Yes, na Club Africa.
Napigwa picha naambiwa sijui nimewamwagia maji sijui ya wale Club Africain. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu na bahati mbaya sana kimataifa huko. Nasikia Tunisia nako walikuwa wananitafuta.
Unajua nikivaa miwani hivi Millard. Nikivaa miwani hivi nakaribia kufanana na Priva. Kwa hiyo tulipofika Tunisia wakaanza kuulizana, yule muhuni sio huyu? Kwa hiyo wakawa wamechukua picha hivyo na wanajaribu kufanya comparison.
Walikuwa wanakutafuta. Wanamtafuta.
Huyu sio huyu, huyu sio, baadaye ndo wakajua kama sio mimi.
Walikuwa wanamtafuta.
Walikuwa wanamtafuta kweli, serious kabisa.
Serious kabisa.
Yaani serious katika level hiyo ya kumtafuta walikuwa wanamtafuta.
Bwana.
Kwa hiyo inategemea pia wakati huo.
Na Priva, labda hilo swala wewe ungeelezea. Yule ulikuwa unafanya nini?
Ni kweli wakati mimi unajua mimi nilikuwa nasimamia waandishi wa habari waweze kukaa eneo lao la kazi. Wakati ule wenzangu wa Kilinet walikuwa nje wanaendelea na usajili. Kwa mimi nikaa nimeenda nje kwa ajili ya usajili wa wanachama. Sasa wakati narudi kuwatafuta wenzangu ambao walikuwa katika chumba cha habari, wale cameramans, nikakutana na block kwenye chumba kile cha waandishi wa habari. Nakutana na hawa yalla yalla, sasa nashindwa kuelewa jamani, nataka niingie ndani, naangalia ndani wamejaza madeli ya barafu, watu wako ndani kwenye chumba cha waandishi.
Cha waandishi.
Sasa muda huo huo kulikuwa kuna watu ambao nafikiri ni wale walinzi wa uwanja walikuwa na majadiliano ya kutaka kuondoa. Sasa wale wa nje wa ndani ambao ndo Club Africain wakawa wanawasukuma huku wanamwaga maji. Sasa na hao wa nje na wenyewe wakajibu mapigo. Wakati ile mvutano unaendelea, mimi nikawa nimesimama mlangoni, wao wakanipiga picha. Nafikiri sasa sijajua ni nani walipata taarifa kwamba huyu mtu ni wa Yanga. Lakini ndio ilivyokuwa vile, nafikiri walivyokwenda kule wakawa wanauliza nani alimwaga maji.
Na wakawa wanakutafuta. Na sasa naam.
Na swali lako sijalimaliza. Swala la kusafiri au kutokusafiri, sisi Yanga anasafiri mtu anaenda kufanya kazi. Na atabaki mtu pia ambaye anafanya kazi. Zoezi la usajili wa wanachama linaendelea Tanzania. Hatuwezi tukaondoka wote kwa wakati mmoja tukaenda kwenye mechi wakati kuna mchakato wa usajili wa wanachama. Lakini vile vile kuna shughuli nyingine za klabu huwa zinaendelea hapa hapa. Kwa hiyo muda mwingi na tukibadilishana majukumu unaweza ukashangaa, kwa mfano safari ya Kongo, bwana mdogo wa kusafiri alibaki, mimi nilikwenda. Kwa hiyo tunapishana kwenye majukumu kwa sababu ya kuna majukumu mengine ambayo yanaendelea kufanyika hapa hapa, lazima tuyafanye.
Majukumu mengine hapa.
Timu iko Singida, tuko hapa kwa sababu kuna kampeni.
Yeah.
Okay.
Na sasa Priva nani Ali, kwa upande wako nafikiri tangu umeingia
Yeah. Video muona interview eh? Yeah. Mbona tumechangamka sasa hivi? Msema anatuletea video bwana.
kumekuwa na mabadiliko tangu umeingia kwenye ndani ya Yanga, pamoja na kwamba uongozi wa Engineer Hersi, kumekuwa na vitu vingi ambavyo ni vipya kwenye masikio ya watu wa soka, wanachama, mashabiki pia wa soka kwa ujumla, Comedy Festival, lakini pia watu kucheza kwenda kusafiri na timu Afrika ya Kusini.
Yeah.
Hivi kwa nini vimekuja hivi vitu? Nini ambacho mnahitaji kuscore kwa pamoja kutoka kwa kunaonekana ni kitu kipi ambacho kina ugumu wake pia? Kwa nini mliamua kupita njia ambayo ni ngumu inaonekana?
Sawa. Kwanza nikianza kujibu kwa nini tumeamua kuja na hivyo vitu. Sisi kwenye transformation ambayo tumeifanya katika phase muhimu ambayo tulikuwa tunaizingatia ni fans engagement. Namna gani club inajiengage direct na mashabiki wake. Hii ni timu ya wanachama, kwa hiyo mtaji wake mkubwa wa kwanza ni hao wanachama. Namna gani mnawatumia wanachama wawe na impact positive ya kibiashara kwenye klabu yetu. Sasa tumekwenda hatua ya semi-final, ni historical moment. Yanga haijawahi kwenda nusu finali ya CAF Confederation, ndio mara ya kwanza tumekwenda. Sasa we come up na idea kwamba sisi viongozi, yes, tutasafiri, wachezaji watasafiri, tutakwenda kutimiza hiyo ndoto yetu ya kucheza mechi ya ugenini ya semi-final ya CAF. Vipi kuhusu hawa mashabiki wetu ambao wamebakia hapa? Wanataka pia kushuhudia kwa macho yao Nini timu yao inakwenda kufanya kwenye mchezo wa ugenini. Na hiyo unasema ni lifetime experience. Yaani unapata mara moja afu inaweza isirudi tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama tuna hiyo idea kwamba Yanga ina mashabiki zaidi ya milioni 30. Tukisafiri nao wote, ina maana kwa Madiba inaweza ikabadilishwa sasa ile state ikawa ni United Republic of Young Africans. Hatuwezi kwenda wote, kwa hiyo tuchague baadhi. Na hawa baadhi tunawapataje? Ndio wewe hapo ikaja sasa hiyo idea tufanyeni kama shindano hivi ambalo watu watashindana alafu tutasafiri nao. Kwa hiyo ndio ilikuwa idea namba moja kwanza ya kuengage mashabiki wetu, tuwatengeneze connection yao na timu yao kwenye vitu kama hivi ambavyo ni vya muhimu vya kihistoria na wao waweze kushiriki. Idea hii ya Comedy Festival nayo ilikuwa ni idea ambayo tunatengeneza kwenye fans engagement, kwamba sasa tumeshafika kwenye haya matukio, we need kuwa na something ambayo tutaburudika na mashabiki wetu. Na hapa nyumbani kuna utani wa Simba na Yanga, na huu utani sisi tumeukuta, unaelewa? Na mkiukuta maana yake walioanzisha hawakuwa wamekosea, ndio maana umedumu mpaka leo zaidi ya miaka 80. Kwa sisi ambao tunakuja nafasi, jukumu letu ni kuuenzi wa utani. Hatutaki kugombana, hatutaki kuwa maadui, tunaenzi utani wetu. That's why tukakama pia na hii idea ya Comedy Festival. Lakini kwa bahati mbaya sasa tulipanga tuifanye hii siku ya Ijumaa, kesho kutwa, yes. Lakini Ijumaa hiyo hiyo ina pia tunapa ni exclusive nyingine, tutakwenda kusign contract kubwa sana Young Africans na moja ya taasisi. Kwa hiyo tukakaa kama viongozi tukasema hii pia deal imekuja mezani kwetu, deal kubwa ambayo club tunakwenda kuisign siku ya Ijumaa inshallah. Alafu Ijumaa baadhi ya viongozi watakuwa wako Singida kwa sababu ndio mechi inachezwa tarehe 4 Alhamis. Tatizo lilitokea hili la ndege, mara imenini, tukasema tukariski pia watu wa viongozi wakawa wapo. Unaweza kapanda pale kurudi bwana ndege imeshindwa kutua mpaka hapa na changamoto. Kwa hiyo tukasema sasa tusichanganye hivi vitu kwa sababu tayari pia tuna kampeni kubwa tunaenda nayo, tuna hiyo deal inakuja Ijumaa. M2 drop kwanza hii Comedy Festival, tutaitengea muda wake. Hii ni jambo ambalo lazima Young Africans tutalifanya, lakini tumeona kwa kipindi hiki ndani ya hizi siku tatu kuna mambo mengi ambayo yameingiliana, tutalisogeza mbele na inshallah tutatangazia muda wake ambao naamini wanachama na mashabiki wa Young Africans watakuja kuburudika.
Na kwa kuongezea hapo Bwana Farhan, umegusia issue ya fan engagement. Na tumekuwa watu ambao tunawekeza kwa kiasi kikubwa katika mitandao yetu ya kijamii, hususan Yanga TV. Yanga TV imeanzishwa mwaka 2017.
Yeah, sure.
Mwaka 2020 Yanga TV ilikuwa na viewers milioni 3. Wastani wa viewers 800,000 kwa mwaka.
Sure.
Juzi tarehe 21 nilitoa takwimu za klabu ambazo zina viewers wengi katika YouTube channel. Klabu ya kwanza ilikuwa ni Al Ahly ambao wana milioni 550. Klabu ya pili ilikuwa Zamalek kama milioni 200 hivi. Klabu ya tatu ni Raja milioni 61. Klabu ya nne ilikuwa ni Yanga milioni 37. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4.
Yeah.
Leo ni tarehe 3 mwezi wa 5. Tuna viewers milioni 40. Kuna ongezeko la milioni 3 Within siku 12.
Safi sana.
Wakati ukirudi nyuma like 3 years ago ilikuwa kwa mwaka mnaweza kupata 800,000.
No.
Sasa hivi ndani ya siku 12 utapata watu milioni 2 ambao wameongezwa milioni 3. Kwa sababu juzi ilikuwa milioni 37, sasa hivi ni milioni 40. Kwa nini tunafanya hivi? Amezungumzia tunaweza tukawa na mashabiki takriban milioni 20. Huu ndio mtaji mkubwa ambao tunahitaji kuwa nao. Tunawapataje? Sio lazima tu aende tawini, kuna mwingine hawezi kwenda tawini. Mtu mwingine anaona katawini kafanya nini?
Yeah.
Tunamconnect kidigitali. Ndio maana kumekuwa na hizi fan engagement, kumekuwa na ndio nafikiri Yanga ndio klabu pekee ambayo ina mtangazaji. Sidhani kama kuna klabu ina mtangazaji.
Okay. Yeah, tutaendelea by the way. Sasa leo tuitabidi page number 4 tuishi nao pia hawa jamaa. Yeah, Lord Isaac itabidi tumpeleke kesho kwa sababu interview imekuwa ndefu sana. So jiandae kwa ajili ya page number 4 coming up next. All right, ni countdown ya Amplifier kama dawa kama sawa hapa Millard Ayo, pale Frida Amani, lakini pia tuko na Farhani, lakini pia tuko na ALLY Kamwe pamoja na Privadinho. Hawa ni kutokea Yanga na ni meneja wa kitengo cha mawasiliano, au sio bana?
Ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ALLY Kamwe pamoja na mkuu wa kitengo cha dijitali Privadinho. Tunaishi nao kwenye countdown page number 3. Tumekaa nao leo, lakini imebidi kwa sababu ya urefu wa interview mambo ni mengi, imebidi tukae nao pia kwenye page number 4. Yes.
Nafahamu kwa sababu mkiwa kama Yanga ni
Yes.
Naam.
sehemu yenu kuichukia Simba.
Sio kama sio tukiwa kama
Mkiwa Yanga ni sehemu yenu kuichukia Simba. Lakini yani kuto kuipenda, kuto kuikubali, yani you can be positive about Simba.
kuichukia.
Kwa mfano ukiulizwa swali sasa mmoja wote kwenu wote wawili, neno moja ambalo mtalipa Simba ambao ni positive, mtatoa neno gani?
Mwaka huu hawajachoma uwanja wa mtu yoyote moto kwenye michuano ya kimataifa. That's very positive kwa taifa na kwa Young Africans.
La pili, wameweka rekodi kubwa kuwa klabu pekee ambayo inatambua umuhimu wa wachezaji kutumika kwenye mikutano ya kampeni na kwenda naye kwenye kampeni. Mna mchezaji
Bwana Ali, kuna siku moja unajua wanasema ogopa Mungu na teknolojia.
Naam.
Kuna video yako moja ili trend sana. Yaani mimi nilipoiona mara ya kwanza nilicheka sana.
Endelea.
Yeah, mara afu jamaa walivyowauni wakaziweka pamoja. Video ya kwanza ulikuwa ni kama, sikumbuki maneno exactly, lakini ni kama ulikuwa unasema ni sisi sio klabu ya kuzunguka mtaani kupiga.
Ndio.
Sisi sio klabu ya kuzunguka mtaani kupiga debe watu wajae uwanjani.
Ya mtaani, yes, yeah.
Alafu baada ya siku kadhaa ukaonekana uko katikati ya nani unaamsha popo.
Niko katikati ya watu naamsha.
Bana.
Ile mpaka na wataja wachezaji kwamba wewe mjui Aziz Ki, wewe mjui Mayele.
Ulicheka sana eh?
Bali nilicheka mpaka sasa hivi nacheka. Wewe ulipoona wameoanisha vile, ulicheka pia?
Nilicheka pia. Nilicheka sana, nilicheka sana. Na hiyo ndio ladha bana ya football ya Tanzania. Yaani football ya Tanzania bwana, watu hawakutukani, hawafanyi chochote. Wanakuhifadhia risiti. Wewe ruka ruka na risiti zako unahifadhiwa. Sio kile unapewa. Kile unapewa. Yes, ilikuwa ni wakati tunaingia kwenye kazi mwanzoni kabisa yani.
Yeah.
To be honest, hatukuwa na hiyo plan ya kufanya hamasa mtaani.
Nakumbuka mpaka uliniambia hii kaka watu wameniingiza kingi.
Unakumbuka eh? Afu Farhani anatumia vibaya urafiki wetu. Sio kwa nini? Situmie vibaya urafiki wetu kaka.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikakumbushwa sasa historia ya Young Africans. Kwamba hey, huku mtaani huku sisi ndo tulianza kuingia huku kutafuta hamasa za mashabiki.
Yeah.
Kwa lazima twende. Kwa mwanzo niliingia mimi na idea zangu.
Yeah.
Baadaye Yanga nikumbushe, wewe idea zako ziache hapa. Yanga idea zake ni hizi. Sasa Yanga si ndo mabosi wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikatuga chini idea zangu, nikafuata idea za Yanga ambazo kimsingi mpaka sasa hivi zimedeliver kwa zaidi ya 100%.
Okay.
Hamfanyi research Farhani, hamtoi taarifa, lakini tuwape. Kwenye mechi za kimataifa msimu huu, timu iliyokuwa na attendance kubwa ukijumlisha mechi zote, sisi Young Africans namba 1. Tena itoi mechi ya Rivers, tuache zilizobakia tu kule.
Ya Rivers.
Sisi namba 1 shah.
Okay.
Tumekuwa na watu wengi sana viwanjani.
Okay, mimi na maswali mengine kama mawili hivi.
Yeah.
Kuna dogo mwingine pia aliulizwa, anasema mimi shabiki ya Yanga kidaki. Alafu akaja akamtaja mchezaji wa Simba.
Yasini.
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 Yasini,
Bana.
Kachanganya maneno.
Alivurugwa. Alivurugwa. Kwa sababu bado anaulizwa kocha wa Yanga nani, anakuambia Bakari Mwamnyeto.
Yasini.
Of course unajua uzuri wa hizi engagement.
Bado.
Unafikiri yule bwana mdogo alivyokuja, tunavyowaweka karibu vile ndo klabu inahitajika kufanya vile vile.
Yeah.
Yaani tunaanza kuwatengeneza wakiwa wadogo. Kwa hiyo hatukuweza kumkatalia kuongea, hatukumuuliza kwa sababu tunamjumuisha yote anayekuja kwenye kampeni zetu.
Yeah.
Tungeweza kumfuata pembeni tukampanga, lakini hatukutaka kufanya hivyo.
Yeah.
Akaongea na ndo utani wenyewe wa Simba na Yanga. Kwa hiyo hauwezi kuliondoa hilo.
Bana, ilikuwa noma sana. Okay, wakati mnaingia kwenye kazi, mmepewa vyeo vyenu Yanga. Design kama watu walikuwa wana walinganisha na Haji Manara, maswali yalikuwa mengi sana. Na hata Haji kuna wakati alikuja akasema bana, msinigombanishe na wadogo zangu. Hiyo ni picha ya nje ambayo sisi tulikuwa tunaiona. Picha ya ndani kwenu mlikuwa mnaishi nayo ipi? Ali alikuwa anajua, I mean, nani, Manara alikuwa anajua kama mnaingia pale, mliongea naye before nyinyi ya kutangazwa au ilikuwaje?
Millard, kuongeza na kuongezea hapo hapo, wengine wana tafsiri tofauti.
Yeah.
Hapa amekwambia cheo chake ni
Manager wa habari na mawasiliano.
wengine wanaamini ya kwamba labda ni bosi kwa msemaji.
Wa klabu, kwamba ni kweli yeye ni bosi kwa Haji Manara kwa maana nyingine, kwa sababu yeye ni msemaji tu, taarifa lazima uziandae wewe au ziandaliwe na timu yako ndio zitoke ziende pale kwake.
Kwa Haji Manara. Yeah. Yeah.
Karudi.
Anapenda maswali ya uchonganishi huyu
Video is back.
Video is back.
binti huyu.
Video is back.
Chukueni mic.
Vidonga in the house.
Yes. Kwanza kuhusu swala la kwanza tulivyoingia, Haji sio kwamba sio staff ya Young Africans, apitia matatizo tu ya kufungiwa, lakini ni staff ya Young Africans na yuko na experience ya kutosha kwenye idara hizi za habari.
Yeah. Yeah.
Shafanya idara zote mbili, timu zote kubwa mbili, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha. Kwa lazima viongozi wakubwa waende kumconsult kwamba kwa vijana ambao wako nje, nani ambaye unaona anaweza kasukuma gurudumu liende mbele. Kwa naamini japo hajatuambia, lakini naamini kwenye selection zetu kuna input zake kwamba hawa na hawa naamini wanaweza kuja kusukuma gurudumu mbele. Ni brothers ambaye sisi wote, yani sisi vijana wote, mimi, Priva, Alwatan, tunajifunza mengi kutoka kwake kwenye kazi.
Mm. Yeah.
Hatujifunzi mengi kwenye masuala ya ndoa, na hiyo tumemwambia. Tunajifunza mengi kwenye masuala ya kazi.
Yeah.
Na amekuwa akitushauri vizuri. Changamoto nyingine ambayo watu nje wanabidi waielewe, sisi mle ndani tunaishi ni binadamu, sisi sio malaika, si unaelewa eh? Kwa hiyo hata hapa nyinyi mkikaa ofisini, kuna siku unaweza mkaamka hapa mkapishana tu kwenye kazi, labda video kafanya kitu fulani akija kufurahisha Millard, hata yeye boss kafanya kitu Frida akija mfurahisha
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
malaika, basi mashallah Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini kwa sisi wengine binadamu, kwa hiyo inatokea hizo moment labda, lakini sasa kwa picha ya mtu nje na hawa watakuwa wakai, lakini vitu vya kawaida kabisa kwenye kazi, kupishana mawazo, mitazamo, kwa sababu wote lengo letu Young Africans iende mbele.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna ile mnaweza mkakaa hivi na nini na nini na nini, lakini tunaamini kabisa tumejitafuta sasa hivi, tupo katika njia nzuri kabisa, kwa sababu tunapata ushirikiano wa 100% na anatuongoza, anatushauri.
Mm.
Yaani hata sometimes unaweza kwenda kwenye interview akupigia simu, bwana swali fulani.
Mm.
Unaona kama leo video, yani mtu alinipigia, muogope sana video.
Eh.
Kwa hiyo ingia hapa nikasema huyu si michezo hausiki huyu, ngoja nimkatae.
Eh. Eh.
Lakini bahati mbaya na nyie mmenikomjumlisha kwenye masuala mengine hayo, nilikuwa sijajiandaa nayo.
Yeah. Eh. Eh.
Wewe natamani nirudi sasa hivi, sasa hivi nishachangamka, nishajipata.
Na uzuri sisi Haji tumemfahamu hata kabla ya kuja.
Kabla ya sasa.
Kwa hiyo ni watu ambao kwa mfano mimi Haji nimeshirikiana naye kipindi cha nyuma pia.
Mm.
Na nimewahi pia kuingia kwenye, hata wakati nikiwa mwandishi tumewahi kuingia kwenye kutokuelewana kimaoni kipindi cha nyuma.
Mm.
Lakini ndo mtu huyo huyo ambaye nakumbuka kuna nyakati nilikuwa nasafiri, ndo mtu huyo alinisaidia mimi kuweza kusafiri.
Uliishi, uliokota.
Ladies and gentlemen, yangu ya kwanza kwa ndege nienda Joburg, South Africa.
Mm.
Umesemaje?
Nienda Joburg.
Eh.
Ni mtu ambaye pia alinisaidia nikaweza kusafiri.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye of course mnaweza mkatofautiana kwenye mitazamo,
Yes.
Mm.
na the good thing sisi ni wanaume. Maana bana tofauti na mimi na huyu binti. Tokea sijawa nimegombana naye sijawahi tujue kuelewana.
Kwa mfano. Yeah.
Eh.
Na Frida.
Huyu ametoa mfano wa Haji kumsaidia kupanda ndege yake ya kwanza.
Yeah.
Lakini mimi 90% Ally Kamwe unayemuona, turning point ya hiyo kitu ni Haji Manara.
Mm.
Nice.
Yaani turning point ya Ally Kamwe ni Haji Manara.
Yeah.
Na tumemwahidi na hii tutoe exclusive hapa.
Eh.
Haji atakuwa mshenga wangu kwenye ndoa.
Okay.
Ndio atasimamia.
Hapo hapo.
Kwenye nafasi za kazi kwenye nafasi za kazi narudi pale pale.
Shapotea njia.
Ah, yes, yeah.
Yeah.
Inavyotafsirika ni kwamba nyinyi ni bosi wake Haji Manara ama imekaaje? Japo tunajua majukumu yamegawiwa, lakini kinafasi inakuwaje?
Kinafasi, yes. Pale kuna idara kama mbili ambazo watu hawajazielewa huku nje. Tuna idara ambayo yenyewe inajishughulisha na habari na mawasiliano, alafu tuna idara ile ya fans engagement, alafu kuna idara ya social.
Social.
Mm-hmm.
Kwenye hii transformation ambayo Young African tuliifanya, tulizingatia vitu vyote hivyo.
Yeah, Mike.
Kwa hiyo kwenye idara ya habari na mawasiliano mimi niko pale. Kwenye idara ya fans engagement yupo ndugu yetu Haji Mfikirwa ambaye yuko pale, CPAS Haji Mfikirwa. Alafu kuna idara ya social ambayo hiyo sasa inashughulika na masuala mengine ya wanachama na kila kitu na kila kitu. Yuko pia pale ndugu yetu Mfikirwa ambaye sasa hivi tumemuongeza Priva pia kwenye hiyo idara. Sasa Haji anaingia wapi kwenye hizi idara tatu? Haji kama spokesman wa club akirudi inshallah, na sisi tunamwombea kheri amalize haraka adhabu yake.
Mm.
Ni kama mnavyoona kwenye mfumo huu wa serikali, yuko mkurugenzi wa mawasiliano, alafu yuko msemaji wa serikali. Kwa hiyo maana yake Haji akirudi, mimi narudi kwenye role yangu ya msingi sasa, kutengeneza mawasiliano ya club, kutengeneza direction ya club kwenye masuala ya habari na mawasiliano.
Yeah.
Yeye kama msemaji sasa role yake ni kuchukua hayo maelekezo na kwenda kuipeleka public. Kwa hiyo ni namna ambavyo tuna operate tu, na sisi kama nilivyokuambia ni Haji ni senior kwetu sana. Kwa hiyo hata unaofanya kazi zako labda unavyoandaa press, hata kama wewe ni una jukumu la kuandaa, lazima ushare naye, lazima umwambie bwana kuna hiki kuna hiki.
Yeah.
Sometimes unajua experience shekhe, sio kwamba wewe ni malaika unajua sana.
Yeah.
Tafsiri ya watu werevu experience ni mtu ambaye amekosea sana. Kwa hiyo anajua solution nyingi za makosa. Inawezekana kuna kitu fulani unaona kiko sawa, kumbe alishakufanyaga miaka ya nyuma hicho kitu ikabaki kawa kibaya. Ndio maana experience kwa ushare naye, hichi vipi hichi? Atakwambia hichi sawa.
Na
Hichi atakutengeneza.
Hapo hapo.
ndo maana kwenye msingi wa ALLY kama manager ndo kama ambavyo clubs zinafanya Ulaya, kama zinavyofanya mameze numbers hizi, Insta iwe hivi, Twitter iwe hivi.
Yeah, sure.
Lakini hapo kulikuwa na swali moja kwenye hilo eneo lako ambalo naona ulivyolifafanua inabeba vichwa vingi sana, na ni ugonjwa wa karibia timu zote kwenye ligi kuu. Hatuna anthem ya hizi club. Yaani kila siku Simba anaweza kawa na nyimbo 7, Yanga anaweza kawa na nyimbo 9. Anthem ya club ALLY ni ipi kwa Yanga? Mnayo?
Shekhe, nchi yetu ya Tanzania mpaka leo, mtanisaidia nyinyi watu wa entertainment, inatafuta mdundo wa taifa mpaka leo.
Maana juzi nakuona unawasisitiza kuhusu kivumbi na jasho.
Nchi yetu hii mpaka leo inatafuta vazi. Maana yake ni kwamba shida hii sio ya Yanga, shida sio ya mpira, ni shida ya culture ambayo tuko nayo. Yaani hatujajizoesha kuwa na hivyo vitu vyetu. Hata kwenye mashabiki wetu, vitu vingi tumekopi, tumeiba. Vuvuzela tumeiba, si ndio? Mangoma tumeiba. Sijui kuwasha sijui mafataki sasa hivi naona inaweza kuchukua nini, tumeiba. Hakuna ile identity yetu kwamba hawa ni mashabiki wa Tanzania wanashangilia mpira. Kwa sasa hiyo ni shida ya kitaifa shaka. Yaani tukae sasa tuanze kujadili anthem ni kitu gani, kina maana gani kwa club, kinatengenezwaje. Ndio maana nimekwambia sisi ni Yanga taasisi, taifa linatafuta mdundo wa taifa. Kwa hiyo ukipima hiyo utaelewa ukubwa wa shida upo kwa kiwango gani.
Yeah.
Kwa hiyo bado hujafikiria kuipush
Okay.
Tunajitahidi sana. Juzi tumepata, of course tumeiba pia hiyo. Unaelewa bwana, ile nyimbo ilitungwa na watu wa mashabiki wa Yanga ambao wapo Kongo. Sisi tukaona okay, kumbe hii ni melody rahisi kuibika, na ile sio anthem, ile ni celebration song.
chagizo?
Ni nyimbo fulani ya kucelebrate. Kwa hiyo tumeiba, tumetest kwa Mkapa, tumeona imefanya kazi. Na yenyewe bado tuna struggle nayo. Kwa sababu tunaimba, kuna mashaha wengine wanapiga vuvuzela, kuna wengine wanapiga filimbi, kuna wengine wanapiga ngoma. Kwa hiyo bado na yenyewe pia haijakuwa na utekelezaji wa 100%. Kwa hiyo mimi naamini yako mambo kwanza tuende nayo taratibu tuyatengeneze. Kwa mfano tulikuwa hatuna sisi vikundi vya ushangiliaji. Hujawahi kutupongeza Farhan. Tumetengeneza kikundi kile baada ya kutoka Sudan. Sasa hivi nyuki wa njano, ukija tu uwanja wa Benjamin Mkapa unawaona wao ni mashabiki wa Yanga, ni kikundi cha nyuki wa njano ambao Yanga ametengeneza. Kwa hiyo kuna hatua tunapiga, lakini sio rahisi kuzikamilisha kwa haraka.
Hivyo wasanii wanapotengeneza ngoma zile inakuwa ni maelekezo ya kibiashara ama uhusiano wa kibiashara kati ya msanii na club, au ni mapenzi yao?
Zote mbili zinatokea. Kuna wakati Mario nashindwa kujibia kwa sababu kipindi nyimbo natoka sikuwepo kwenye sikuwepo kwenye club, lakini hizi za karibuni hapa nimeshuhudia.
Ya Mario kwa mfano? Yeah.
Kwa hiyo wakati nafika club labda inahitaji wimbo, nafanya communication na msanii, bwana msanii gani anaweza kutengeneza wimbo mzuri hapa, lakini kuna moment wasanii wanaimba wenyewe, alafu wakituma tunasikia bwana wimbo mzuri, kwa sasa club ina support. Kwa mfano kijana Sajay ametoa nyimbo mpya juzi kati hapa, tumeisikiliza tukasema okay, kumbe hii nyimbo ni nzuri. Kwa ile production aliyofanya zamani, club imemuongezea hela, kaenda kufanya production kubwa zaidi sasa, na nyimbo imetoka imekuwa nzuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo zote mbili huwa zinatokea.
Okay.
Nice. Moja ya vitu ambavyo utanisaidia, yani maswali mawili ambayo utayajibu kwa pamoja.
Yeah.
Tunaamini nyinyi mnaongea sana. Yaani mna midomo sana.
Yeah.
Na hii na ilivyotokea kidogo
Hebu rudia tena vizuri. Tunafariji
Ngoja ngoja.
mna midomo sana, mnaongea sana. Ilivyotoka baada ya kupoteza kwa Simba ilikuwa kwa nguvu sana, hadi Haji alisema kwamba mna maongezi ya namna hiyo sana.
Maongezi sana. Alisema tupunguze nini ile neno lake?
ulimilai.
Yani
Mpunguze yani.
Yeah.
walichukua video ya huyu anachokiongea hiki, wakachukua na video ya Manara ikionyesha anapinga mnachokifanya.
Yeah. Sasa pale ndio watu ambao walipick uelewa mbaya kwenye story nzuri.
Okay.
Haji alichokimaanisha sio ALLY Kamwe apunguze kuongea, wala sio Priva apunguze. Alimaanisha Yanga yote include yeye mwenyewe. Yaani Yanga yote kwamba ule mechi ya Simba Tulikuwa na overconfidence wote, yani wote tulikuwa tunaongea level ya mashabiki mtaani, ukimuona Simba unaona nyie tutawapiga 10. Yani wote. Kwa hiyo alivyokuwa anazungumza alikuwa anatoa message kubwa ya taasisi. Bahati mbaya ndio hiyo uelewa watu wakapika kwamba hapa atakuwa anamsema Ally hapa. Hapa atakuwa anamsema Priva. Ndio maana baadaye hata clip zake naye zilitoka bwana. Mbona na wewe uliongea? Kwa maana yake ukiwa mtu unafuatilia vizuri gundua huyu bwana alikuwa anawakilisha taasisi. Ndio nakwambia kwa uzoefu ambao uko nao, kuna wakati akizungumza anazungumza kwa taasisi yote kwa experience yake ya mpira. Kwa ile jambo halikuwa kuhusu Ally, Priva au mtu mwingine, ilikuwa ni jambo kuhusu Yanga wote.
Na kwenye ofisi alikuleta nani fulani hivi kashikashi fulani.
Na mbona kama brother vipi?
Mpaka kama anapingana na sisi, afu kizingatia sasa hivi hatakiwi kuzungumza bana.
Hamna, hatukuona hivyo kabisa. Hatukuona hivyo kabisa, yes.
Uzuri ni uhuru wa maoni wa mtu binafsi. Na pale alikuwa kwenye peji yake na aliotoa maoni yake na aliilenga Yanga in general. Kila mmoja Yanga, na ukimzungumzia vizuri anasema tupunguze, maana yake naye ameweka katika maoni yake. Kwa hayo ni maoni yake yalikuwa. Sasa huwezi kugombana na mtu kwa maoni yake na hujatajwa.
Yes, kuna adhabu, kuna nidhamu fulani. Huyu bana kidogo unaheshimu mamlaka zilizopo. Kwa kabla hujazungumza mamlaka zinaweza zikazungumzwa, na ukizingatia yule tayari ni mtu alikuwa na nafasi na jamii kuna muda inamwangalia. Mambo anaweza akawa anaongea kama mwana Yanga fulani hivi mwenye nafasi, huenda hata agizo labda kwa mtu wa ndani ndani mle ndani ya club.
Hapana.
Hamna, eh?
Hapana.
Kuna majibu yako umeyatoa hapa kuhusiana na nafasi zenu kati yako na Manara, ukatofautisha vizuri sana. Tutegemee kumuona Manara akirudi kwenye nafasi yake, hutokuwa mzungumzaji.
Tunakuwa tunamuombea amalize salama kifungo chake, kwa sababu kama binadamu bwana hawezi kumwombea mwenzako awe nje ya sehemu yake ya riziki. Jambo la kwanza la msingi kabisa, amalize salama. Tumejaribu kuongea ndugu zetu wa TFF kama iko chance ya kumsamehe akarudi majukumu yake mapema, basi Mwenyezi Mungu atie uwepesi, afunguliwe, arudi majukumu yake mapema. Yanga bado inamhitaji Haji, mpira wetu bado unamhitaji Haji, sauti yake ni muhimu sana. Amekuwa na impact kubwa kwenye kumobilize watu kupenda mpira. Wako watu wengi wamependa mpira kupitia Haji. Ni fact, sio opinion, watu wengi. Si ndio bwana?
Yeah, true.
Include pia Hamisa aishaye kuniambia siku moja kwamba Haji ni mtu ambaye alimshawishi sana kupenda football kwenye level hiyo.
Hamisa
Yeah.
Kwa maana yake ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana. Kwa hiyo sisi Yanga tunamwombea amalize mapema adhabu yake, arudi aendelee kuitumikia klabu yake. Na akirudi sasa, nimekuelezea na mfumo wa kufanya kazi. Na Farah anajua mimi sio mtu sana wa kuongea. Mimi ni mtu wa kutenda sana. Kwa hiyo nikikaa kwenye majukumu yangu 100% naamini tutadeliver kwa ukubwa zaidi.
Kwa hiyo alichomaanisha video ni kwamba yeah, yani anataka jibu la moja kwa moja kwamba kwa mfano Haji akirudi, wewe utakuwa behind the scene.
Nitafanya majukumu yangu kama meneja wa habari na mawasiliano ambao nimeelezea mwanzoni. Haji atafanya majukumu yake kama msemaji kwa ajili ya kutoa taarifa za club kwa umma.
Hujakutana na comment au minong'ono ya kwamba Ally Kamwe anafiti, nafasi inampendezea, kwa nini pia asibaki humo humo kama kuna nafasi nyingine kubwa zaidi Manara akampa au sehemu nyingine hapo akamwacha Ally? Hujakutana nazo?
Hao ni mashabiki wa Makolo, ni mashabiki wa Simba 100%, kwa sababu ni watu ambao kwanza wanamfia Haji, wanamuogopa kwelikweli. Kwa hiyo wakiwa wanamuogopa wanajaribu kutengeneza mazingira ionekane kwamba kuna mtu mwingine amekuja bwana hawezi tena kuendelea. Kwa hiyo mimi naamini watu wa Yanga wote tunamhitaji Haji arudi na ana impact yake kwenye klabu yetu. Hao maoni wanayotoa mimi naamini kabisa 100% ni mashabiki wa Simba, na ni kwa sababu wanajua power ambayo iko nayo Haji akirudi kwenye kipaza.
Hapo hivi mara moja video. Umesema kwamba wewe sio mzungumzaji sana, wewe ni mtendaji kazi sana. Ukisikia maneno ya kwamba Ally ana mdomo sana, anaongea too much, wewe unaichukuliaje?
Mdomo sana. Naichukulia vibaya sana kwa sababu sio mimi. Sio mimi kabisa. Nitakwambia ukweli mmoja na Farahani utaiweka sawa. Wakati mimi naingia, before mimi sijaingia, Yanga ilikuwa na watu watatu kwenye idara. Alikuwepo Haji Manara, alikuwepo Antonio Nugaz, alikuwepo Haji Hassani Bumbuli. Bumbuli kama mkurugenzi wa habari, Nugaz kama afisa mhamasishaji, Haji kama msemaji. Hapa tunapozungumza watu wote hawa wapo. Umeelewa?
Yeah.
Watu wote hawa? Kwa hiyo imeonekana sasa nimeingia pale, inabidi uplay party za watu kwanza watatu na ziwe zimefit. Ndio tukaenda kwa hapa tuongeze nguvu. Mdogo wangu Priva, njoo kwenye idara ya fans. Hebu na wewe kaa hapa kwenye ile pengo ya Nugaz, at least wote wasukumaje gurudumu mbele. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwa picha hiyo kwamba mfumo ambao tulikuwa nao mwanzoni kwenye idara peke yake ulikuwa na watu watatu ambao wanafanya hiyo kazi.
Yeah.
Nilivyoingia mimi, Nugazi hayupo, Hasani hayupo na Haji naye akapata changamoto. Kwa hiyo ikabidi niwe sasa versatile. Na unapokuwa versatile, Frida, kibinadamu kuna sehemu utafanya perfect, kuna sehemu utafanya watu watasema hapana. Kwa hiyo mimi najijua vizuri. Na ndio maana nimetamka hiyo hadharani. Najijua mimi ni mtendaji mzuri. Watu ambao nimefanya nao kazi wanajua mimi ni mtendaji mzuri sana kuliko kuongea. Ndio maana nakwambia once Haji akirudi, ina maana speed ambayo tuko nao sasa hivi. Sababu sasa hivi bana mitandaoni ni Yanga tu shahe. Tumejitahidi kwenye hilo. Kwa hiyo akirudi yule bwana, speed yetu sasa ya kuendelea kukua zaidi kwenye habari, kukua zaidi mitandao yetu itakuwa kubwa zaidi naamini inshallah.
Yeah. So idara sasa hivi ina watu wangapi?
Idara sasa hivi plus wale ambao tuko nao 5, 8.
8.
Okay.
Okay, sawa, tumalizie.
Mimi namaliza na mawili Millard.
Faster faster kidogo.
Wakati ukurasa wa pili unaendelea tunakohojihoji pale, kuna watu wengi walikuwa wanasikiza radio. Mmoja ni shabiki akanikumbusha kwamba Ali aliwahi kusema ya kwamba hawezi kuoa mwanamke ambaye anashabikia klabu ya Simba.
Yeah. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo haitakuja kutokea.
Haitakuja kutokea.
Hata kama ikitokea Hamisa ndo akawa amekuvutia, itabidi umbadilishe kwanza.
Atakuwa ameshakuwa Yanga.
Okay, kwa utambadilisha awe Yanga kwanza ndo muoe.
Atakuwa ameshakuwa Yanga kwa mapenzi. Niwaambia mwanzo kwa mapenzi yake. Ni Yanga inabidi imvutie mtu aje kuwa shabiki wa Yanga, sio mimi.
Sawa.
Yanga itamvutia, atakuwa Yanga, atapata ndoa inshallah.
Namaliza. Za kazi una uhusiano naye upi mwingine?
Zaka ni brother yangu sana sana.
Google.
Ni mtu ambaye mnashirikiana naye mambo ya kifamilia.
Kifamilia?
Ali kwani Ali ana familia au familia baba yake Ali?
Yeye huyu mfano labda bana mimi kuna jambo langu hili.
No, ni brother ambaye kuna vitu vya kimaisha ambao unaweza ukankuli familia ndani, na vitu vya kimaisha vikikusumbua unaweza ukamtafuta akakushauri.
Sawa, masaa machache yaliyopita aliposti video ya Hamisa, sikia sasa ndo nakupa.
Kaposti.
Alimposti Hamisa Mobetto video yake kabisa, akasema waandamizi, enyi waandamizi wenzangu, mambo ndio kama tulivyosikia. Kijana wetu ameokota dodo. Sisi kama wanazengo tunaotajwa hapa, hili swala ni letu na tulibebe. Vikao na vianze haraka haraka. Alafu akafanya mention pale chini za watu wengine. Na mimi Privadinho
Hiyo video ya Hamisa yukoje? Hiyo video ya Hamisa yuko na nani? Yuko peke yake au?
sijaview mpaka mwisho, lakini Privadinho umeiona ile video maana ukacomment.
Mimi ni msemaji wa familia.
Yeah.
Hilo vipi? Kwa sababu hapa ameongea kama mwanafamilia kuliwakilisha kwamba hili jambo tayari liko mezani.
Hilo sijamshirikisha na alimuhusu.
Bwana, tuna project kubwa Yanga, mnataka kwenda na mashabiki South Africa. Lakini mmetumia mfumo fulani mzuri na amazing pia.
Yes.
Yaani nadhani tutafika mbali sana kama watu wakielewa kwamba kuna namna fulani ya kuchangia klabu, kuchangia kitu ambacho unakipenda. Hii inaweza hata kwa wasanii pia, msanii wako kuna namna ya kumchangia, klabu yako unayoipenda kuna namna ya kuichangia. Project imefikia wapi, mafanikio yake mpaka hapa ilipofika sasa hivi?
Kwanza tutoe shukrani zetu sana kwa Millard. Yaani wewe ndio mwandishi wa kwanza nchi hii umefungua kinywa chako na kuipongeza Young Africans kwenye mradi huu. Yaani ndio mwandishi wa kwanza. Nimefuatilia waandishi wote wa michezo ambao wanafanya michezo. Hakuna hata mmoja ameinua kinywa chake kuelezea tu mradi. Mwenyezi Mungu akasema nenda kwa Millard. Hafiko sana kwenye michezo lakini atakueleza ukweli wa hili jambo.
Mwenyezi Mungu.
Brother Yanga, tunashukuru sana kwa sababu kauli yako imetupa moyo kuonyesha kwamba mradi tuliobuni ni kitu ambacho kinahitajika sio tu kwenye michezo.
Nashukuru sana. Yeah.
Tasnia mbalimbali inahitaji huu kitu kama hichi.
Of course.
Ndio creativity ambazo zinatakiwa sasa hivi.
Yeah.
Unaipataje? Wewe tu na watu wengi, watu wengi unawatumiaje kupata pesa?
Yeah.
Tumekuja na huu mradi na nakwambia Millard, leo ni siku ya pili tu mradi tumeuanza. Lakini tunasema alhamdulillah, mradi umekuwa na mafanikio makubwa.
Yeah.
Watu wameitika sana kwa sababu ni mara ya kwanza kama club tunaoingia, tulikuwa si pia tuna hizo doubt kwamba watu wataelewa kweli hichi kitu. Lakini wameelewa, wameshiriki vizuri, na leo tumetoka kumfuata mshindi wa kwanza ambaye jana akapata ticket maeneo ya panaitwaje Mwananyamala huku Kisiwani.
Siwani.
Yes, tumemkuta yule bwana, hakuwa hata anatarajia kwamba kuna siku afisa habari atamfuata nyumbani kwake, atakwenda kusaini naye baadhi ya document, kujiandaa na safari. Kwa maana yake apart na mradi kufanikiwa financial, lakini pia ile connection ya moyo wa mashabiki na klabu yetu tumeona pia mafanikio yake.
Yeah.
Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, mpaka sasa hivi mafanikio ni makubwa sana, na ni kweli kabisa watu wengine wanatakiwa waige hichi ambacho Young Africans tumekifanya kama idea ya kubuni jinsi ya kusafiri na mashabiki wetu.
Safi sana. So kama ulikuwa hujui ama hujasanuka na hujashika vizuri, inabidi ujue kwamba shilingi 2000 peke yake inaweza kukupa nafasi ya kushinda safari ya kwenda na Yanga South Africa. So cha kufanya sasa hivi, kama una shilingi 2000 kwenye simu yako, ingia kwenye menu ya malipo na uchague lipa bili, alafu ingiza namba ya kampuni ya Yanga ambayo ni 553111, 553111, na baada ya hapo weka namba ya kumbukumbu neno Yanga. Unaweza ukaweka namba 111 au unaweza ukaandika neno Yanga kati ya hizo mbili kwenye sehemu ya kumbukumbu namba pale, na uingize kiasi cha shilingi 2000. Thibitisha malipo yako, alafu unaingiza namba yako ya siri. Ni easy kama hivyo. Unaweza kujishindia zawadi nyingine pia kama Smart TV na friji. Lakini pia draw inachezeshwa kila siku saa 3:30 usiku kupitia Azam TV. So leo bado time unayo. Twenzetu kwa Madiba, cheza zaidi, shinda zaidi.
Oh yeah.
Amazing.